Asalamu alaikum. Haya, kuna biashara ambayo inatangaziwa mitandaoni ambayo si biashara rasmi na haihusiani na mtu yoyote wala sehemu kokote kwa mtu yoyote, ambayo ni biashara tu ambayo imeletwa, mimi nimekuja kuoneshwa. Haina mazumuni ya kumchafua mtu na wala haikutumwa, sikutumwa na mtu kumchafua mtu na wala sio biashara ya mtu. Yaani wenyewe ni Wakenya wamekuja nayo na biashara hiyo ambayo wameondoka nao Wakenya wenyewe. Kwa hiyo biashara haipo na wala wamekuja nao wenyewe, pia wameondoka nao wenyewe, sio biashara ya mtu. Kwa hiyo tusiwachafue watu kupitia biashara hiyo.
Kuma yabeka eh?
Ile ya beka mwenzangu, umeelewa?
Inakuwa kama kuma.
Jamani wasenge, biashara ndo hizo. Naona biashara hizo, biashara matangazo. Na kwa wanaotaka hii pia zipo, kila size, kila bei unachagua kitu OG, kitu chenyewe. Dada zanguni, mambo karibuni, nipo Zanzibar, nitafuteni inbox, nipo Zanzibar.
Habari zenu wazima? Haya, huyu Didi ndo nini kusema uongo, kuzusha uongo, muongo Didi anasema ile sio mie, sijui hii sauti ya nani? Hii sauti ni yako Didi, na hii biashara unaifanya, unauza hizo ndude za bandia na mafuta kwa kuwa unafanya wewe, unajidai unachafuliwa. Hii sauti ya nani? Hii rekodi umeirekodi wewe mwenyewe ukanitumia mimi, kwa sababu mimi kuna mtu alinifuata akaniambia, mama, unataka zile ndude za bandia, nikapiga screenshot nikaweka message yake status, na nyingine nikaweka, unajua mimi mambo kwa ushahidi, nikaweka status nikaweka na kwenye group zile screenshot. Didi akajitokeza akasema, mimi hivyo vitu ninauza ncho private. Kwenda private akanitumia hiyo video, kajisahau yeye anamtumia ni nani. Mimi mbea, mimi ukinitumia tu leo mbea dakika, yani ile dakika unanitumia sekunde haimalizi, mimi nishawiba huko TikTok. Nikaichukua hiyo video bibi nikaiweka TikTok. Akaja akanifuata, Mau, umeniweka TikTok, unataka nidhalilike? Nikamwambia umejidhalilisha mwenyewe, ulituma unitumie, ulituma unitumie. Sasa hivi karekodi video hii hapa, anasema oh, jamani yule si mie, ile ni anasingizia Wakenya. Sasa Wakenya, salamu zenu, kuna salamu zenu kutoka kwa Didi. Anasema uongo. Anataka kuzua kwa kuwa hajafanya mao, atangefanya mao sasa hivi popote alipo asakwe. Lakini wakati hivi vitu unauza wewe Didi, una watu wako nchini, unaachiwa tu uuze hizo ndude mafuta, unauza mafuta, unauza ndude hizo za bandia, sijui unamaanisha nini? Zanzibar hamuoni au? Angefanya mao vitu hivyo hivi sasa hivi mao angekuweko wapi sijui. Ningesakwa kwa mbwa wa polisi, lakini anafanya mtu mwingine. Makosa akifanya mao ndo makosa, akifanya mtu mwingine si makosa. Akitukana mao katukana, akitukana mwingine si hajatukana. Tusiishi hivyo jamani, hizi ndude zipo na nauza huyo hapa. Hata akijitetea video hizi hapa, yuko kajitetea, karekodi video, hajajionyesha sura yake, lakini sura yake tunayo, picha yake tunayo, tutamweka hapa, asijitetee. Hivi vitu anauza, upo anauza mafuta hayo hapo ya vilainishi hivyo hapo, mwenyewe kavirekodi hapo, anasema sio yeye, anataka kujizima data. Mbona mnakuwa mkifanya mambo hamjiamini? Mkifanya mambo jamani, mjiamini. Wewe jioneshe, mimi mtu ni mtu wa design. Wewe kama mwema kuwa mwema, na kama mbaya kuwa mbaya. Wewe yaani usikae sehemu ambayo hueleweki, kwenye wabaya wapo, kwenye wema wapo. Hivi vitu unauza Didi, hata ujikoshe, hata uzulie watu wengine, maana unawazulia, vimefikaje hapo kwako? Hii sauti ya nani? Ana rekodi hapo, huyo ni nani? Hiyo mikono ya nani? Unajidai kuzulia watu wa Kenya. Hivi vitu kaja na shoga yangu Mkenya, kaja navyo vipi? Vimeingia ingia vipi hapa? Na kuna sehemu ambazo watu wanakuwa wanasajiwa hivi vitu, vinatizamwa. Unavyo hivyo vitu na una watu wakubwa ambao wanakusupport, unaviingiza Didi. Umenifahamu Didi? Didi nasema na wewe Didi, yani vitu una watu wakubwa wanakusupport, unauza hivyo vitu na umerekodi hiyo video bila ya kimeme ukanitumia mie, hunijui mie. Umechelewa, kumbe ulikuwa hunijui eh. Mimi ukinitumia umbea, kwanza nina simu zaidi ya tatu. Ukinitumia umbea hata kwa view 1, ujue na rekodi kwa simu nyingine, unajikuta TikTok. Sasa hii video ni wewe na hii biashara ni yako, unauza wewe hivi vilainishi, haya mafuta ya kufanyana, umenifahamu, na hizo ndude za bandia unauza wewe, na umetaja sasa, jamani, wasenge wote Maana sijui unawazia wasenge na malaya. Umetaja hapo kwa tamkini, leo unazua, unajibabaisha, unajidai si wewe. Nani huyu? Watu wananichafua, uchafuliwe kwa kipi? Hujachafuliwa. Vitu umefanya, kubali matokeo kwa umefanya. Usiseme baada kwa unachafuliwa ukaanza kusingizia watu wengine, ukataka kuzusha watu wengine. Ni uongo. Hivi vitu unauza wewe Didi na wala hujachafuliwa. Umeelezwa ukweli. Na mimi hivi vitu umenitumia, ulivyonitumia ukajisahau kwa nilomtumia ni mtu fulani. Mimi ukanipe umbea, sina kifua. Friji langu haligandishi, waya zimefyetuka dada. Upo. Yaani ukinipa umbea mie utajikuta TikTok. Tena wala sitaki lawama kwa oh mauka nchafua, mnanipa wenyewe. Siku ya tafuta. Ulinitumia wenyewe hii video. Alafu naidai unachafuliwa, huchafuliwi eh? Hivi vitu unauza kweli Didi, unauza kweli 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 unauza. Hii sauti ya nani? Na huyu anazungumza hapo ni nani? Na alokamata hilo dude ni nani? Ah, tupishe. Msijitetee, msijikoshe, msijizime data. Huyu jamani mwenye biashara hii ni Didi, jina jingine anaitwa Mfaume, mitaa yake ya Jang'ombe Jang'ombe huko upo, na hizi biashara anazifanya kweli, kwa kuwa anafanya yeye, anafanya kujikosha. Jamani, kasoma video nyingine, alafu video kaeka majani matupu na maua mekundu. Leo nataka kujikosha, ujizime data, useme biashara si yako, biashara yako. Si ulinitumia nikutangazie? Ulinitumia nikutangazie na mimi mtangazaji tena umenipata. Dunia nzima watu wamepata habari. Alafu unajikosha na tuma video voice nyingine. Hebu mkifanya yale mambo msijisahau, msijizime data. Mbona mimi nakuwa kwa wazi? Mimi sijifichi kitu. Kitu nikiwa nimefanya nasema kweli nimefanya, na nikiwa sijafanya nikikwambia kitu sijafanya ujue sijafanya. Niogope nini? Ukajiongezea dhambi nyingine, ushafanya uovu, unajiongezea na dhambi nyingine za uongo. Maana unakuwa unasema kitu sijafanya, kati umefanyaje? Umefanya. Usijiongezee dhambi za uongo. We kitu umefanya, umefanya, na hii sauti ni ya kwako na hii biashara ni ya kwako, umenitumia mwenyewe nikutangazie. Na mimi nikakuwekea kwenye TikTok yangu, si unauza? Hutaki wateja eh? Washakushinda njiani au?